Tunaita hoja komavu.
Hoja komavu sana.
Maneno yaliyohitimu kutoka kwake Bin Juma, maanake amekataa kabisa wadhifa wa profesa. Anasema hao ndio wenye matatizo.
Na ni tatizo uongo, kwani uongo bro?
Mimi nimethibitisha hilo, maprofesa wote nchini Kenya toothpick tunaagizia kutoka China.
Kwani uongo ndugu yangu? Na maprofesa wengi sijui ni kwa nini ndugu yangu kwenda kinyozi hawataki. Why?
By the way, hiyo ni nyingine.
Eh? Eh?
Mimi nashuku huwa hawaendi kinyozi kabisa maprofesa.
Hapo ndo kuna shida. Hawaendi, hawataki. Unaona? Mimi nimeona kuanzia Profesa Anyang' Nyong'o mwenyewe amejaa huku kwenye kidevu hivi tele. Angalia profesa nani mwingine yule alikuwa anaitwa profesa nani? Wako wengi bro.
Wengi tu sana.
Unaona? Sijui kama hizo nywele ndio elimu. Maanake Waswahili walisema lakini ni nywele.
Akili ni nywele kila mmoja.
Sasa nywele ndio kina profesa.
Na ni kweli kuna makocha vipara kule Uingereza wanafanya mambo ya ajabu ajabu tu.
Eh?
Iqra FM, hello.
Salamu alaikum. Halo.
Naam.
Halo.
Ah.
Halo, tunakupata loud and clear.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Halo.
Zima redio yako hiyo ndio tutapata uhondo na ladha ya mawasiliano. Nimegundua kumbe huyu bwana wakipiga simu na redio bado huwezi kujisikiza.
Najisikiza.
Ni hivi ni vitu viwili vinavyofanya kazi moja na haviwezi kwenda sambamba. Lazima kimoja kitangulie wengine.
Kina wivu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo.
Halo. Zima redio yako ndio tufanye mawasiliano murwa.
Halo, nasema.
Ndio.
Halo.
Tunakupata.
Ndio nasema jana kuna kijana alimuuliza maswali vizuri sana.
Ehe.
Tulikuwa na mfumo na hiyo mfumo kwa nini hatuwezi kuangalia na tuangalie mahali sio sawa turekebishe.
Mm.
Unaona sasa hapa kuna hiyo tuko na barua kutoka kwa shule
Mhm.
Ndio.
na wametuandikia message ya kwamba mtoto tukiwarudisha kesho, kwa sababu kesho ndio wanafungua, tuwe tumewarejista kwa hiyo shift.
Mm.
Aha.
Tumeenda mpaka huko shift, wamesema hakuna hiyo kitu, hakuna hata kwa system,
Ndio.
Mm.
just go and ignore. Sasa already kuna message kutoka kwa shule, tuta ignore namna gani? Tutaenda kuambia walimu kesho namna gani hatujawaregister?
Mhm.
Na that thing is not actually working. Unaona sisi kama hiyo wange tengeneza tu ya NHIF iwe mzuri zaidi, vile ule kijana aliuliza jana mambo ya pesa ya university.
Ndio.
So unaanzisha kitu kingine na ile ingine ya kwanza haijaharibika sana, tungefanya tu ukarabati ujenge iwe mzuri, ndio mambo iendelee.
Ndio.
Sasa unawacha NHIF, unawacha mambo ya university funding, unataka kuleta ingine mpya. Sasa una confuse watu kabisa.
We.
Na hii ndio shida tuko naye rafiki yangu.
Mm.
Aha, hilo nalo neno hilo.
Naona hiyo
Mm.
Ndio, nalo neno hilo.
sawa kabisa.
Asante sana ndugu yangu, shukrani sana kwa kutupatia
Unajua tuende namna hii, tuende namna hii. Unajua daktari, msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Kabisa.
Tuwe wa kweli.
Mm.
Masala haya NHIF ni mzazi ndiye anayejiandikisha, halafu anasema mimi nina watoto kadhaa, wake zangu kadhaa, ambao wote nataka waingie kwenye hii program ya hii mambo ya matibabu.
Mm. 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 Mm-hmm. Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iqra FM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mhubiri Ramadhani Mbwana, mtu mzima mwema, Umar Abud
Karibu. Mm.
Naam, karibu sana.
pamoja na Daktari Fahamu Kazungu. Mashallah, kipindi kibomba na wapa heko.
Mm.
Asante sana mhubiri.
Na mimi nikichangia nasema hivi, kifo kinaua, maradhi yanalemaza, lakini mtu asikubali ujinga umpumbaze.
Ehe.
Mm.
Aha.
Ujinga ni hatari sana, na mbadala ya ujinga ni elimu.
Sana tena.
Sasa Imamu Shafi rahimahullah, imamu mkubwa katika Uislamu, anasema mtu yeyote asiyependa elimu hana heri. Sasa rais wa Kenya sio maskini kwa wasiojiweza wasisome, kwa kuleta huu mfumo mpya badala wa kuboresha ule mfumo wa zamani. Sasa ikiwa mwenendo ni huo, hana heri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeona daktari?
Mm.
Ni sasa nikuulize, huyu mtoto wa shule ndiye atakayelipa hiyo shift?
Mm. Hapo ndo kwenye kizaazaa, bado ni mzazi.
Unaona sasa Kazi ya SHIF ama shughuli ya SHIF kwa kama alivyosema kwanza mwenzetu kwamba kwa nini NHIF isiboreshwe?
Mm. Ndio.
Pale ambapo unaona tunafanya hapa ni makosa, hapa iboreshwe NHIF kwanza. Alafu ukisema SHIF tunaanza upya, ati tunaanza upya. Je, wale waliokuwa wanalipa kule NHIF zile pesa ambazo kuna watu wanalipa kwa mwaka bro.
Na watu wanalipa kwa wingi, tuna pesa nyingi sana.
Kwa mwaka kuna watu, mimi watu kadhaa, kuna watu wanalipiwa na wabunge wao mwaka mzima, mtu amelipiwa 6000 na ishalipiwa. Sasa je, yule mtu malipo yake ndio vipi? Huyo ukisema, alafu sasa narudia tena, huyu mtoto wa shule ndiye atakayelipa hiyo SHIF, kwa sababu mimi nikijiandikisha nitajiandikisha pale, haya, mimi mtu mzima Omar Abudi na mwanangu hapa Daktari Fahamu na mwanangu Omar Khalfani hapa na mwanangu waziri hapa Abdulhamid, umeshaona sio?
Naam.
Hawa ni watoto wangu, huyu yuko hivi, huyu yuko. Sasa wewe uende ukaandikishwe wewe mwana, yeye huyu Abdulhamid kwanza atasema nini? Atajibu nini?
Ndio nakwambia kuna mkorogo, mtanganyiko na mengine mengi.
Haya, wazazi wanatumiwa ujumbe, wanaenda kule walikotumwa, wanaambiwa achaneni na hizi story, hakuna, yani non existing. Unaona elimu vile inavyokorogwa. Sasa kwanza utaleta vipi suala la tiba kwenye elimu?
Kuna kuwa changamoto ndugu yangu.
Umeona, si ndio? Hapa ndio sasa
Watu watabidi sasa tuache hiyo kwanza. Tutaanza kusoma madrasa kwanza watoto wetu mpaka skuli itakapokamilika, tupeleke watoto kama wamejipanga vizuri.
zikiwa tayari
Tutaanza kupeleka watoto madrasa sasa.
ndio ataenda
Unajua ni vizuri sana kuchukua watoto kupeleka madrasa. Hapa hapa kuna walimu wanafunza.
sana
Hii ndio kitu ambacho ningependa kuona. System ikawa ni ya kimadrasa madrasa.
Kwa sababu hapo sisi ndipo tunapofeli.
Unaelewa?
Hii tunayokumbatia sasa, matokeo ni haya.
Na hii tunakumbatia sasa ni haya, wale wetu pia hawapati nafasi nzuri ya kusoma. Sasa tusukume huku. Unaona?
Tusikose huku na huku.
Tunachagua walimu wazuri ambao wamehitimu. Unaona? Basi shule ndio hii. Unaelewa?
Sana.
Tunaenda syllabus ya kimadrasa. Alafu tuangalie. Wakijipanga kule, sisi huku tuko mbele mbele tunaelekea. Naona itakuwa hivyo kwa sababu sasa kama elimu ni kizungumkuti itakuwa.
Bwana, dakika 52 sasa. Katika hizi dakika 3 bwana, naomba bomba kidogo hapa.
Bismillah.
Bomba la kwanza nataka uliwafikie na uwapachike sindano hawa Wakenya 14 walioshikwa wanapiga ukahaba kule India. Polisi nchini India wamewaokoa wanawake 17 wa asili ya nchi za Afrika Mashariki kutoka genge linaloendesha biashara za ukahaba nchini humo na kuwatia mbaroni washukiwa watatu wa uovu huo. Idara ya polisi ilisema Wakenya ni 14, Waganda wawili na Mtanzania mmoja.
Kwanza kabisa mimi sitakashifu kitu kwa sababu ya situation ambayo iko kule.
Ndiyo.
Hawa ni waliotekwa nyara.
Ndio maana tukaambiwa wameokolewa.
Ushasikia? Walitumiwa ujumbe, haya mambo kusema anaenda kutafuta kazi Dubai, Dubai.
Kazi
Unaona? Kufika pale Dubai kaambiwa kazi iko kweli, lakini hapa so kuna kazi pale India ya hivi na hivi na hivi, kuna kazi ya kujaza sukari na nini kwa supermarket. Nataka wasome kama nyinyi. Sasa wewe twende. Unaenda ukijua unafanya kazi supermarket
Kujaza sukari.
kujaza sukari. Ukifika pale ngoma yabadilika. Kwamba kuna jamaa mahali fulani kazi yao ni hii na hii na hii. Wataka ni hivyo, utaki tunakuua.
Ndiyo.
Unaelewa? Hasa hapa hawa wasichana wametaka usaidizi. Unaelewa? Kwamba tuko huku kwa kazi sio stahili kwa huku.
Ndiyo. Haya.
Unaona? Hawa India, sio ni India. India. Mimi naomba sana, ikibidi sana wale watu walikuwa washikwe, waletwe nchi za Kiafrika, wafungule mashtaka huko kutufanyia wasichana wetu madharau kule.
Haya, bomba la pili. Kule Lamu sasa harusi za usiku ni marufuku. Serikali imepiga marufuku wakazi wa kisiwa cha Lamu kufanya sherehe za harusi usiku kufuatia msururu wa uhalifu unaohusishwa na sherehe hizo. Kamishna wa kaunti ya Lamu Bwana Wesley Koech alielezea kutamaushwa kwake na jinsi sherehe za harusi na tamasha nyingine za kijamii hadi usiku wa manane zinasababisha mauaji na majeruhi hasa kwa vijana. Watoto wamekuwa wakiuana kule, visasi.
Bana ndugu yangu, visasi vinakuna sasa watu wa huku, mtaa huku na mtaa kule na mtaa kule ndio wana. Lakini mimi nashangaa na serikali. Mimi nashangaa sana na serikali. Kwa nini wasitumie hii advantage hii harusi kushika wakora? Unajua mimi najaribu kukaa kila siku kujiuliza swali moja tu. Wanaogopa nini? Wana kama Mombasa kulikuwa na magenge yale.
Ndio.
Yale magenge yalikuwa yanangoja harusi peke yake. Siku moja tu polisi wafunge harusi ya uongo.
Kisauni kule.
Alafu itangaze sana. Tarehe 27 mwezi wa 8 Sijui Fatuma anaolewa na Abdul Aziz. Sherehe hii mnaalikwa nyote. Alafu kutoa marigedi pale ajazwe maji tele afunikwe, watu fikiri mabiriani. Alafu waweke kila aina muziki usiku.
Jamaa waje.
Lakini kuanzia waliokuja wote mpaka bibi harusi wote maskari. Nishaelewa? Si watakuja?
Watakuja.
Watakuja hapo na mabagi zao na mapanga yao. Kila kingia hivi wale askari, askari. Watashikwa wote.
Haya, ndio tumetamatisha dau la Iqra Jumatatu hii ya leo.
Ndugu yangu, mimi nasema tu shukrani kwa kila mzazi, tuwe na uvumilivu kama alivyozungumza rais, mambo huenda akabadilika, tungoje abadilike.
Haya, ujumbe wangu mtu mzima Omar Aboud kwa Rais William Ruto: mawaziri wameteuliwa, wameapishwa kazi, wameanza kukabidhiwa ofisi, walikabidhiwa vereje. Rais umegeuka msemaji wa mawaziri. Wacha serikali ifanye kazi, mawaziri wawajibike, ili kesho tujue wa kumuuliza ni nani. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Aboud, bye bye for now.
Kama sura ulozaliwa, siku ya kufa hutojua. Kama sura ulozaliwa.